Baba.
Ram baba, si tunaelekea pakati kwenda kucheki mabingo mani.
Ah, hapo kijiweni hapo.
Eh baba.
Haya poa, tuondoke zetu.
Kinyama. Da, Oram Juba.
Yeah.
Leo mbona kijiwe kimekuwa kigumu kinyama baba?
Ah, hata sielewi ndugu yangu yani. Si kuna tatizo gani siku ya leo?
Da, kwa hiyo mwanangu tunafanyaje? Hamna hata libingo, hamna hata lisimu lililopigwa huko baba. Baba tukapata maisha leo.
Yaani hamna, umeona hii? Toka asubuhi yani hapa yenyewe. Yaani hata sielewi. Simu si unaiona hiyo? Hakuna mtu yote ambaye kapiga ndugu yangu. Hakuna mpaka sasa hivi, sisi tuna mkosi gani leo?
Baba, wewe si ni mtu la bahati mwanangu, wewe tukikaa hapa kijiweni mwanangu, hata siku za nyuma hapo tumepiga sana mabingo. Imekuwaje leo baba kijiwe kimekuwa kigumu leo baba? Ulilala wapi mani jana wewe?
Ah. Oya. Oya Kanasi. Huyo hapo. Halo? Yeah, ndo mimi. Ah, okay. Tunapatikana Keko. Keko ukishuka pale DDC pale, utavuka upande wa pili pale Mona Lisa pale. Mbele kidogo utaona kuna kichochoro kirefu, utaingia mkono wa kulia, utaenda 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 mkono wa kushoto, utatuona sisi tumekaa hapo. Tupo ofisini. Karibu sana, karibu sana. Kanasa. Nataka nishangae. Siku ya leo ipite bure? Ah, wewe.
Ah, baba. Hapa nimeshiba ghafla mwanangu. Kumbe linakuja libingo hapo baba.
Hey, ndugu yangu, hiyo imeisha. Wewe ngoja tu hapa aje, ache huo mpunga, maisha mengine yaendelee.
Ah, baba inaonekana ni hela ndefu hiyo mwanangu. Kwa hiyo mwanangu kakucheki hapo Insta. Au kakucheki wapi mwanangu?
Hiyo Insta. Kachukua minamba nini? Kanicheki. Kwa hiyo ngoja hapa aje, alafu tujue masuala mengine yanaendeleaje.
Ah, ora baba. Kwa hiyo ile ofisi mwanangu unalo baba, au tunampeleka ofisi gani mwanangu tukapige hilo bingo?
Ndugu yangu, sisi ndo watoto wa mjini. Kwa hiyo subiri kwanza aje, alafu tumuonyeshe show.
Ah, baba, huko tena na chugastani hapa mwanangu hakuna kinachoshindika. Kinachoshindikana baba. Tunaenda kulipiga hilo libingo au unasemaje?
Hiyo imeisha babangu. Wewe tusikilizie tu hapa. Dakika kadhaa tu hapa anatokea, au sio?
Ah, baba.
Baba, mbona unaua?
Ah, baba, yes, limpunga linaingia baba.
Hatari sana. Habari yako dada?
Salama mzima.
Mimi mzima, ndo niliongea nayo kwenye simu.
Ndo mimi fundi, ndo mimi.
Karibu sana, tuna makabati, ndo kama hivyo unavyoona kuna masofa, kwa hiyo nadhani umefika sehemu salama. Tuelekee kwenye showroom hapo ili tukakuonyesha hiyo kabati ambayo unaitaka.
Sana dada, hii ndio ofisi yetu kama unavyoona makabati, masofa, kitchen hizo hapo. Kwa hiyo chagua lolote lile unalotaka hapo.
Nimelipenda ile kabati fundi.
Ah, okay, umelipenda ile. Basi nadhani fanya tu malipo ili tukachukue gari hapo. Tuje.
Kama shilingi ngapi?
Ora mjuba huyu simanze huyu baba atoe hata 250 mjuba.
Ah, 250.
Eh, babu.
Ah, kakaangu nipunguzie bwana, nipunguzie kakaangu.
Kwa hiyo tunafanyaje rafiki yangu boy?
Fresh, haina noma.
Ah, basi dada haina shida, wewe lipia tu.
Kwa hiyo hapo na usafiri inakuwa shilingi ngapi? Nikisema nilipie na usafiri.
Ah, usafiri 30,000 tu mpaka unako.
Kakaangu 30,000, mbona hela nyingi? Nipunguzie basi.
Babu huyu si mteja wetu wa kwanza mani, kwa nini tusimpelekee hata bure babu?
Basi haina shida, hiyo imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Aya, asante kakaangu, asante. Hii hapa. Unabaki utakunywa soda.
Baba, tuende tukamtafutie ndinga mwani hapo baba, tuweze kumpakishie mzigo huyu hapo, au unasemaje?
Ah, poa, haina noma. Tuanze. Tunakuja sasa hivi hapa.
Oya dada, tunakuja mwana.
Kakaangu usichelewe.
Ah, sawa sawa.
Tunakuja.
Dada karibu, saidia nini?
Nimenunua hela kwa kabati dada yangu, nishalipia kwa nasubiri mafundi niondoke na ile kabati.
Unasubiri mafundi gani?
Nishalipia kabati ile hela usafiri mpaka hela ya kabati. Kuna watu nawasubiri kaka fulani hivi wawili, mmoja mfupi hivi, mmoja mrefu.
Mi ofisi yangu hii, wao umewapa kina nani wewe?
Nishapatia pesa. Mafundi dada yangu nimewakabidhi mafundi hela ya kabati.
Pole dadangu, shaibiwa hivyo.
Nimeibiwa.
Vipi sasa blaza? Mbona unaita tamaa mapema?
Baba ni vipi tena mwanangu, leta tuangalie ule mzigo ni shilingi ngapi? Kwanza tujahesabu ujue mwani. Eh, kabla tuhesabu hizo hela mwanangu. Wewe tulia basi mboi, tuliza wewe nje kwanza hapo mwanangu wewe. Wewe sasa sikiliza wewe, kamata hiyo mwanangu. Nini tena babu? Au tena mambo yamekuwa mengi mengi.